Ah, kuja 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 dada Kisto mama. Unaenda shule? Dada nakupenda. Afike salama.
Haya, umefunika chai yako? Haya, wacha mimi nimpeleke na kuja baba Angel.
Ni sawa.
Haya.
Oh, honey, you're back. Mm. What is it? Kwani umetoka toka umefurahi tena umekuja umenuna. Kwani ni shida nini?
Eh, hebu.
Kuna mtu amekosea?
Hebu achana na mimi.
Sawa, sasa mimi nilale. Kuna chai nilikuwa nimekutayarishia hapo iko ready. Kunywa ukimaliza kufikiria mambo ulikuwa na umekasirika nayo utakuja.
Ati nilale? Unataka kulala wewe?
Sasa umenipata nimelala.
Hebu nikuulize, the last time ukipeleka Angel shule, kwa hivyo ndio ulikuwa unang'ang'ana asubuhi unataka kupeleka Angel shule kwa sababu mtoto wa ex wako anasoma huko. Yaani mwana wa Karo asoma kusukuli ya Angel.
Sasa karoti nimetoka aje? Imetokea wapi?
Wacha kuniuliza ametoka wapi, mtoto wa Karo anasoma kwa shule ya Angel.
Sasa
Lipa mpaka school fees.
siku hizi sana.
Gavana, unalipa mpaka school fees huko. Wacha kuniuliza school fees ya nani? Si school fees yake ya mtoto wa Karo. Mimi nafika shule mtoto wa Karo huko anafanana Angel exactly.
Kwani mtoto kama mama? That was my ex long way back huko huko mbali huko chini before nimekupata.
Wacha kuniambia long way back, alikuwa ex wako.
Lakini nilikuwa na before nipatana na wewe.
Eh, ndio mbona mtu anasoma kwa hiyo shule? Hiyo ndio the big question. Mbona na mtu anasoma kwa hiyo shule?
So mimi nafaa kudictate maisha yenye Karo anaishi.
Mbona anasoma kwa alijuaje Angel anasoma kwa hiyo shule wewe?
Brother, mimi okay, mtoto wa Karo na mtoto wa Angela na mtangulia kwenda shule.
Kwanza hebu nisonge hapa ni kama unisikii vizuri wewe. Mbona huyo mtu yeye anasoma hapo?
Okay, nikuulize mtoto wa Karo aliyetoka kwa shule mwaka gani?
Mimi sijui.
Kwanza ni mkubwa kushinda wewe.
Leo ndo nimepeleka Angel shule.
Angel. Mhm.
Nafika kwa gate nashangaa kwani Angel ako na twin mwenzake. Naona mtoto wa Karo. Kai. Hamkuachana na Karo wa kigavana. Gavana, unataka nini na maisha yangu?
Unajua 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 Karo ndio achana naye mbali kitambo sana hata before nikutane.
Wenye ahumala.
He is my ex.
Wewe unalipanga hiyo school fees huko, si ndio?
Nimemlipia skuli ni mtoto wangu. Kwani mtoto wangu ni
Mbona anasoma kwa hiyo shule? Mbona huyo nani anasoma kwa hiyo shule? Mtu anasoma kwa hiyo shule wewe.
wewe na Mama Angel, Mama Angel,
Usinikasirishe gavana. Usinikasirishe.
mind your limits.
Ndio maana nikitoka hapa nikipeleka Angel, una smile smile, Angel, si ita unzome kisi, otsa kusukuli sasa mo like kupa manyiro mwana Karo kusukuli. Aki gavana ushiro kumanya taki. Sijui ni kuue, sijui nikufanyie nini. Kai.
Nini ni kwenda kwa shida nayo shwari? Nini kwenda kwa mbaya?
Sijui ni usina kuanga sijui bwana ameua bibi sijui ikuwe tu yetu kesho.
Ai, na sijui nini nilidanganya nikakuwa kusema kweli.
Hakuna maneno ya kudanganya, mimi nakwambia reality. Mimi naye nitakuvuruga, gavana nitakuvuruga.
Na venye ulikuwa na behave kama mtu mzuri sasa hivi
Hakuna kubehave nini? Nilikuwa na behave vizuri venye nimefika shule ndo nimechange.
ni kama wewe umechukua shetani wewe.
Hakuna maneno gani ya shetani? Wewe ndio shetani nambari moja.
Wewe ni kama mchukua.
Na sasa wacha nikwambie, hatujafika tamati. Mtoto wa Karo atoke kwa hiyo shule. Kama tukupeperuka ende mabao ule kusukuli wa nende principal, I don't care. Umwana alo kusukuli by next week Monday.
Na mimi nakwambia hatoki.
Nyangano shili Friday.
Na okay, hata nasema hatoki.
Hey.
Nasema hatoki vitu sijui. Mimi nitaenda kudictate Karo mtu mwenye aliolewa kitambo. Mimi nilikuwa naye before nikutane na wewe. Na kwanza ulijuaje? Okay, how did you know nilikuwa na Karo?
Amolu kako kano mtu uno kura amolu kako kano simoni. Umuntu wangu kupara ni nyama kuacha nana kujui sura yako inatembea kila mahali, sura yako utadhani mtu alichukua sura yako akawekelea Angel hivi. Kila kitu namfanana, sura mbaya ndio yenye nimeona kwa mtoto wa Karo huko. Yaani gavana unako jinsi zingine sura yako tu ni hakuna siku utanizalisha tu katoto ka beautiful. Unatoka tu vitoto tu vinafanana tu kwenyu tu. Hapana bafu anasema hani afu. Hana
Makosa yenye nilifanya kubwa, very big mistake ni kukuoa. I did a very big mistake.
akuume na mimi naye makosa yenye nilifanya kubwa sana ni kuolewa na wewe.
Very big mistake.
Isi ndio mkhana smart.
Aki walai.
La gavana yakakubira ko.
Saa hizi hata saa hizi ndoa zivunjwe, alafu Mungu asema ati ndoa zote ziko null and void.
Sasa la kakubire. Ukunda la khana maleso, upana kunda khana maleso nifana.
Siwezi kurudia. Nakwambia. Ai,
Niwe ndo unafanya nifanane hivi. Ndio mkhana.
wewe siwezi ku kwani nilikupata kama hata umechapa yeye mwenyewe, mimi nilikuokoa, unafaa kuwa unanishukuru.
Ndio mkhana smart gavana. Hakuna kuchapa. Nikumbuka mara kwanza umbiranga ho sijui nani gavana wanasema kio ya kidanganyi najionanga kwa kio.
Kwanza hata watu walikuwa na kutaki.
Ndio mkhana tosha ndio maana umekwama kwangu.
Nakwambia mimi nilikuokoa badala ukuwa unashukuru mimi.
Ah ah, na mbona uliacha Karo? Gavana uliacha Karo kwa nini? Karo ya malia uliacha Karo kwa nini? Kiuno hakuna. Nani hebu ona. Hii ni nini? Uliacha Karo kwa nini? Hii ni nini gavana? Hii ni nini? Wacha kujifanya uone. Hii ni nini? Uliacha Karo kwa nini? Kaa hapa bado tunaongea. Mbona uliacha Karo?
Na unajua
Mimi ndio niko na huyo Karo, huyo mtoto wake anatoka kwa hiyo shule. Uende uongee na principal atoke kwa hiyo shule.
Sasa ndio ngeje na principal atoe mtoto mwenye si wangu.
Hiyo ni juu yako. I don't care. Mimi huwezi ukanifanyia ujinga, I don't care. Huyu mtu yatoke kwa shule by next week.
Okay, do I talk about your ex? Naongeanga ex wako.
Ex wangu ako wapi? Umemwona ex wangu mahali?
Na hata sidhani kama ulikuwa na ex.
Tuliachana na ex. Watu
Ni kama mimi ndio nilikuokoa tu kutoka kwa soko.
hakuna kuniokoa na ndo maana umestick na mimi.
Kuna mtu mwingine.
Si unasema nitokusia. Nitokusia mkasundi. Nitokusia. Hakuna mtu anaweza kukupenda. Gavana, hakuna mtu mwenye atakupenda ndakuhonya. Olanga uzohonya kwa mtu kuvuka daraja.
Mimi nani amesaidia mwingine?
Mimi ndo nimekusaidia. Nani atakubali kuolewa na wewe? Shilingi 200 si undashara gavana. Ndio unataka kuoa bibi mwingine.
Wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja na unisikize vizuri kabisa. Saa hizi unaongea tu hii maneno yako kila siku ni kunisumbua, mara unafanya nini, unafanya nini, vituko tu kila mara, kila siku, kila siku. Na mimi nakwambianga na una Mama
Utafanya nini? Wenye kutesha. Gavana ulangano hapa sija ndizo kupa ndo mkhasi huyo.
hata sioi.
Unaweza umeoa bibi na ukapigwa na huyo bibi. Leta.
Wakati nilitoka hapa siku moja, si ulipiga hapa tu ukaanza kupiga masimu nyumbani, ulipiga nyumbani masimu, nini
Nilipiga nduru kwa sababu hauko umemleta. Leta tu hapa.
Hukupiga ngoja.
Ndizo kuchanganya mkhasi huyo mpaka huyo bibi sasa ashangae tumeenda tukapigwa.
Wakati sikuwa hapa one day, one day. Ulipiga kelele, yeah.
Hey.
Sasa ndio nilifanya
Hakuna cha nyenye. Mimi nishakwambia mtoto wa Karo atoke kwa hiyo shule.
atoki.
Mtoto wa ex wako atoke kwa hiyo shule.
Mimi siwezi dictate maisha ni mtu anaishi.
Alafu enda ukae chini ujaribu kuongelesha Mungu akusaidie at least ukizaa vitoto unazako vitoto smart.
That is not my liability.
Abana wao wafu anazaifihani afu.
Siku moja nitakunyonga wewe.
Unyonge nani? Juzi si kidogo nikumaliza hapa na tai utanyonga nani wewe?